Ulimwengu ukiukaribisha mwaka mpya, sherehe za kuuaga mwaka 2024 zilinoga kote duniani, huku watu wakizuru sehemu mbalimbali za kujivinjari. Mjini Mombasa, msanii na mwimbaji maarufu kutoka Tanzania Zuchu aliwatumbuiza mashabiki wake. Mazingira katika sehemu zote za kujivinjari yalikuwa ya kuvutia, yaliyojaa sauti za vicheko, Wakenya wakiwa na matumaini kuwa mwaka huu wa 2025 utakuwa mwaka wa amani na kushuka kwa gharama ya maisha nchini. Tazama.
Milipuko hii ilisheheni shangwe na nderemo miongoni mwa Wakenya jijini Nairobi. Kwa muda dakika 10 hivi, jumba hili la Old Mutual liligeuzwa kuwa kivutio cha wengi kuuaga mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka mpya 2025 kwa fataki zenye rangi rangile. Sherehe hizi za mwaka mpya hazikusazwa makanisani katika mitaa duni ya Nairobi. Wakenya wakimiminika kwa wingi kumshukuru Mola kuuona mwaka mpya 2025. Nyimbo za Injili zilidhihirisha wazi furaha walionayo. Ujumbe uliosheheni katika maeneo haya ni wa amani, huku viongozi wa makanisa hayo wakiitaka serikali kusitisha utekaji nyara unaoshuhudiwa nchini dhidi ya vijana.
Kenyans are suffering, and it seems the top apex are not aware of what is happening on the ground. It is my prayer to our honorable leaders to open their ears to Kenyans who are crying, to young people who are crying, women and even men who don't know what to do with their families, don't know what to do with their own lives.
As the church continues to pray, the spirit of peace will come across the entire nation. We believe that as we continue in prayer, no more abduction. That we have stopped in Jesus' name. And I believe God is going to intervene because we are on our knees and we have been praying to stop that kind of abduction. Tunaamini tukiendelea na maombi, Mungu atafanya mambo makuu na atabariki nchi ya Kenya.
Sherehe hizi zinajiri wakati taifa linapokumbana na changamoto tofauti za kiuchumi, huku asilimia kubwa ya Wakenya wakikosa imani na uongozi wa sasa. Geoffrey Nyongesa, NTV.